Wananchi wa wilaya ya Rombo, leo ofisi yetu ya wilaya ya Rombo, ofisi ya mkuu wa wilaya imepokea wageni kutoka makao makuu ya TANESCO kutoka Dar es Salaam na Dodoma. Lengo kuu ni kuja kutoa malipo fidia kwa yale maeneo yote tuliyoyathamini kuhusiana na ule umeme wa kiungu. Kama mnavyoelewa, wilaya ya Rombo mara nyingi tunakuwa na changamoto, wakati mwingine ukatikaji wa umeme, wakati mwingine ni hivi, lakini kilichokuwa kinakosekana ni kituo cha kupokea na kupooza umeme, kitaalam kinaitwa substation. Sasa changamoto ilikuwa malipo, kuendeleza kuwalipa wale tuliotathmini. Naomba niwape habari njema ndugu zangu wana Rombo. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia TANESCO imeweza kutuletea kiasi cha shilingi milioni 891 kwa ajili ya kuwalipa wananchi 194 ambao wanazunguka hilo eneo la mradi. Malipo haya yataanzia kuanzia leo na siku zinazofuata, inategemea na uharaka wa wananchi wetu. Wito wangu kwenu ninyi wananchi, jitokezeni kwa wingi, kwa uharaka, ili zoezi liweze kufanyika kwa uharaka na hicho kituo cha kupooza umeme kiweze kujengwa kwa uharaka, ili changamoto ndogo ndogo za umeme zinazojitokeza tuwe tumezimaliza. Kwa sababu changamoto tulionayo sasa hivi, umeme ukitokea changamoto eneo lingine lolote, Rombo tunaathirika moja kwa moja. Lakini tukijenga kituo cha kupokea na kupooza umeme, manake Rombo tutakuwa salama zaidi. Wito wangu kwenu ninyi, wale wote waliothaminiwa waende wenyewe, na kama kuna mtu ambaye anaamini hayupo, aidha ni mgonjwa au yupo nyumbani, nimewaelekeza wataalamu hawa wamfuate mtu yoyote pale alipo, asaini mwenyewe. Kwa nini tunafanya hivyo? Tufanye hivyo ili kuweza kuondoa changamoto yoyote inayoweza ikajitokeza, kwa sababu mtu anaweza akachukua mtu mwingine na mwingine akasema labda mimi sikupata. Kwa hiyo tunaomba yule aliyejiandikisha ndio yule aweze kupewa, ili zoezi letu lisiwe na changamoto yoyote. Zaidi zaidi niwashukuruni sana, asanteni sana, na niendelee kuwahakikishia serikali yenu itaendelea kuonyesha ushirikiano kwenu ninyi wananchi, kuhakikisha miradi yote na shughuli zote zinazoendelea katika wilaya ya Rombo zinakwenda kama zilivyopangwa. Mungu ibariki Rombo, Mungu ibariki Kilimanjaro, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.